Hiyo video nilipost jana ya polygamy, wazee kabisa, wazee na wamama wako hapo wanasema, "No, no, no, Biblia imekataa." Nyie watu, you are just hypocrites. You are hypocrites. Mnasema Biblia imekataa polygamy na mnatoka nje ya ndoa zenu. Instead ya kutoka nje ya ndoa zenu, si ni bora muoe wake mujulikane kwamba mko na wake wawili watatu kuliko ya kujificha mkisema Biblia zinakataa polygamy, ili hali mnatoka nje ya ndoa zenu mnaenda kufanya uzinzi huko nje mkijificha. Oa watu wajue mmeoa kuliko kulalana nje kama maghasia. Eh? Saizi mnatuambia eti Biblia imekataa. Nyie watu wa makanisa wacheni, you do things that favor your part. Eh? At least kutoka Ufunuo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, polygamy imeongelelewa na hata imesapotiwa in the Old Testament, lakini ushoga umekataliwa from the beginning to the end, lakini mnaisupport ushoga kwa church. Ache.
Huyu mdam anaitwa Yvonne anaongea ukweli kabisa. Amesema kuwa bibi wengi kwa Biblia iko, kwa Old Testament, New Testament iko, lakini kwa sababu Wakristo na ngumu yao, Wakristo na akili yao, kwa sababu Wakristo kazi yao wafuati Biblia ni kuramba matako ya wazungu, kufuata kitu wazungu wanafanya, wanakataa mambo ya kuwa bibi wengi, lakini wako na nguvu, wako na akili kuenda kuwa na mpango wa kando, kuenda kuwa na boyfriend, kuenda kufanya umalaya, lakini kuoa bibi ya pili wanakataa. Na ni kitu iko kwa Biblia, iko kwa New Testament, iko kwa Old Testament. Na kuangalia watu wengi wametoka kwa familia ya bibi wengi, so kazi yao ni kuramba tu matako ya wazungu, wafuate.